Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mbowe kiongozi wa upinzani, waheshimiwa wabunge wenzangu wote na Watanzania wote kwa ujumla, kwanza nawasihi muwe watulivu juu ya jambo hili. Ni kweli serikali tumelisikia kuanzia jana, na serikali hatukukaa kimya, tumelifanyia kazi. Hatua ambazo tumezipitia, kwanza kutambua mzungumzaji ana mamlaka gani ndani ya nchi yao. Ni kiongozi wa eneo moja, na nchi ya Kenya wenzetu wameingia kwenye michakato ya uchaguzi, kwa inawezekana naye pia kwa matakwa, jaziba za uchaguzi ilimpelekea huko. Si kauli mzuri, lakini serikali yetu tunatambua nchi ya Kenya ni nchi rafiki, ni nchi jirani sana. Hata viongozi wetu wakuu wanazungumza lugha moja. Na nchi hizi na hasa Kenya inapakana na mpaka wa Tanzania mrefu sana, kutoka mkoani Tanga mpaka mkoani Mara. Wananchi wa Tanzania na Kenya wanaishi kama ndugu maeneo yote haya mawili. Kwa jambo hili tuliangalia kwa kina na tulianza na mawasiliano na serikali ya Kenya. Tumemwita balozi wa Kenya nchini Tanzania, tumezungumza naye, lakini tumezungumza pia na balozi wa Tanzania nchini Kenya atupe picha ya nini serikali inapokea kauli ya mbunge yule kwenye eneo kwa nchi kule nchini Kenya. Tumepata kauli zao wote wawili. Balozi wa Kenya nchini Tanzania amekanusha kwamba kauli ile sio kauli ya serikali na wala sio msimamo wa serikali ya Kenya na wala sio msimamo wa wananchi wa Kenya. Ni jambo lake binafsi. Tunatambua jambo binafsi linaweza kuleta madhara nchini. Wametusihi Watanzania tuwe watulivu na tuone kwamba kauli ile ni ya mtu mmoja na wao watachukua hatua mbalimbali kule nchini Kenya. Lakini hata hivyo, sasa hivi tunaendelea na bunge hapa, bunge la Afrika Mashariki linaendelea jijini Arusha. Wabunge wa wizara za Afrika Mashariki pamoja na wabunge wenzetu wa Afrika Mashariki yote wako pale. Mawaziri wamekutana, wamejadili kauli hii na wameilaani kwa nguvu zote kwamba kauli hii moja inajenga chuki kati ya mtu na mtu, kundi na kundi, lakini nchi na nchi. Lakini mbili, kauli hii inapelekea kuparaganisha nchi zetu za Afrika Mashariki. Na mawaziri wale wamesema hawatatoa nafasi kwa yeyote ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kusababisha kuwa na mahusiano mabaya kati ya nchi na nchi ndani ya jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Na kwa hiyo serikali ya Kenya wametuomba tuwe watulivu, wanachukua hatua za ndani ya nchi kumpata mtamkaji, msemaji, ili aieleze serikali ya Kenya kauli hiyo kaitoa wapi na alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo sisi kama Tanzania na kama serikali, na natambua na mchango wenu waheshimiwa wabunge katika hili na maoni yenu ya awali, lakini nataka niseme baada ya kuwa tumeyasikia na kwa kuwa kazi tumeifanya, sisi Watanzania maeneo yote tulipo, kama tuna ndugu zetu wa Kenya tuishi nao kama kawaida ndani ya nchi. Hatuna chuki na Wakenya, na naamini Wakenya hawana chuki na Watanzania, ukimwondoa yeye aliyetamka kwa matakwa yake binafsi, kwa sababu serikali imetuhakikishia kwamba kauli hiyo sio kauli ya serikali na sio kauli ya Wakenya kwa ujumla wao. Kwa hiyo naomba mridhie serikali tuendelee kuzungumza kidiplomasia Kwa sababu tunaheshimu mahusiano haya, tunaheshimu mahusiano ya viongozi wetu wakuu, lakini pia nchi yetu inafanya biashara na Watanzania wengi wako kule, na huku Wakenya wengi wako hapa. Na Watanzania wote mnajua Wakenya nchini kwetu hapa wako karibu hoteli zote za Tanzania. Wameingia kwenye sekta ya kilimo, na nchi ya Kenya ndio nchi inaongoza kwa nchi zinazowekeza hapa Tanzania. Kwa hiyo tuna Wakenya wengi wako Tanzania. Kwa hiyo Watanzania muwe na amani. Hatua zinaendelea ndani ya serikali ya Kenya, lakini hatua za kidiplomasia zinaendelea na nchi yetu. Tunaendelea kuzungumza na Wizara ya Mambo ya Nje inaendelea kufanya kazi hiyo kwa ukaribu zaidi. Pale ambako kutakuwa na mwafaka au kutokuwa na mwafaka wa namna nyingine yote ile, tutawahabarisha katika hali ya kawaida. Lakini bado Tanzania, serikali yetu na Watanzania wote tunatambua Wakenya ni ndugu zetu, marafiki zetu, na tunaendelea kushirikiana na serikali yake. Viongozi wetu wanazungumza lugha hiyo, lakini muhimu zaidi Watanzania, Wakenya, Waganda kutoka Rwanda, Burundi na nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kila mmoja awe makini na kauli yake ili kuogopa kuvuruga mahusiano ya ndani ya nchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nirudie tena kuwataka Watanzania wawe watulivu katika hili, na serikali inaendelea na hatua hizo za kidiplomasia, na sisi tunaamini kwamba hatuna tatizo lolote kati ya nchi hizi zaidi ya kauli ambayo imetoka. Asante sana kwa utulivu wenu.